Okay, yes, hello. Kwa leo naomba tujifunze jinsi ya kutengeneza logo safi kabisa kama ulioiona hapa kwenye photo cover. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha kwenye simu yako una bando. Unaingia Play Store, una download background photo. Kwa vile mimi ni imo kwenye simu yangu, sitofanya hivyo, utaingia tu Play Store, download background image. Itakuletea programu nyingi sana za background image. Okay, kitu cha kwanza, cha pili na cha muhimu, unatakiwa uwe na program inayoitwa Pixellab. Pixellab hiyo ni kama hii hapa programu yenyewe, mimi ninayo kwenye simu yangu, inaonekana kama hivi hapa Pixellab hii hapa. Okay. Yes, utakuwa na Pixellab kwenye simu yako na programu nyingine kama niliyokuambia, utakuwa na background image. Kitu cha kwanza kabisa utaingia kwenye background image ili kutengeneza hiyo image unayotaka kuiweka kwenye lebo yako. Hiyo image unayotaka kuiweka kwenye lebo yako utaiacha kwanza, itafunguka. Ikifunguka utabonyeza maneno ya juu hayapo, maneno ya juu inaandikwa creator. Hapo ndo utabonyeza ili kuruhusu image yako unayotaka uitengeneze kwenye photo cover. Okay, yes. Image utakuwa umeiandaa tayari ili uibackground. Yes, kwa mimi nitaiandaa image yangu hii hapa. Okay, itaanza ku background hiyo image. Ita background ili kutoa ramani yake ya nje, yani itabaki picha kama picha. Okay, utaiacha kwanza, itaanza kufanya mchakato, itafanya mchakato ili kukamilisha zoezi. Okay, yes, zoezi litakuwa limekamilika kama hivi. Image yako itakuwa ime background, itakuwa imeonekana kama hivi. Okay, yes, utabonyeza kwenye alama ya juu upande wa kulia, kuna alama katiki hapo hapo utabonyeza ili kusave, utabonyeza neno save mkono wa kulia kwa juu, tayari utakuwa umesave image yako. Yes, utakapo save image yako utahakikisha unatoka kabisa, unaingia kwenye programu yako uliyo download inayoitwa Pixellab. Pixellab hiyo utaifungua, itafunguka. Okay, unaisubiri inafunguka, kisha funguka, itafunguka kama hivi. Okay, yes, kisha funguka Pixellab. Hapa ndo kwenye mchakato mzima wa kutengeneza logo yako safi ya kisasa kabisa. Hapo cha kwanza kabisa unachotakiwa utabonyeza kwenye alama hii hapa na alama hii hapa chini, na alama hii hapa utabonyeza, kisha utakuja kwenye from gallery hapa, bonyeza, utabonyeza, itakuleta hadi moja kwa moja kwenye image yako hiyo background. Image yetu tuliyoiandaa hii hapa. Hapo utachagua kwa muonekano unaotaka wa screen yako ya background. Mimi nitafanya hiyo screen ya iPhone, nitaruhusu, kisha ruhusu hapo, tayari itakuja hivi. Hapo kinachofuata sasa, unakuja kwenye alama ya peni hapa. Utabonyeza hapo kwenye peni, utafuata tena utabonyeza hapa kwenye peni hapo. Yes, hapo bonyeza hapo, itakuleta hadi sehemu hii hapa. Kisha kuleta sehemu hii hapa, utaandika logo yako. Mimi ngoja niandike logo yangu. Utaandika logo yako unayotaka. Ukimaliza utabonyeza okay. Okay, Hapo. Kisha bonyeza hapo, tayari leta hadi hivi hapa. Hapa kama maneno hayaonekani kwa vile nimeweka background yake ni nyeupe. Kisha maliza hapo, yes, kitu kinachofuata kabisa utabonyeza, utashuka chini, alama hapa chini hapa kwenye A. Hapa chini mkono wa kushoto kuna alama imeandikwa A, hapo utaibonyeza. Ukisha bonyeza hapo, utaenda utavuta skrini, utaenda hapa kwenye font. Font hapo sasa unatafuta maneno gani ni hapo hivi, kwamba ni muonekano gani wa maneno uliyoandika yawe. Mimi nitaangalia hapa, nitachagua hapa hivi. Yes, ukishamaliza hapo utabonyeza okay. Yes, unaona muonekano wa maneno. Kisha maliza hapo, utaingia tena hapo hapo kwenye hayo maneno, utaenda kwenye kolo hapa, utatafuta rangi ya maneno. Kwa mimi nitachagua rangi nyeusi hapa. Okay. Kisha maliza hapo, utapiga kwenye alama ya tiki mkono wa kulia hapo, utarudipo tena hapo, naangalia sasa hapo. Sasa kinachofuata ni kudesign wewe mwenyewe unavyotaka muonekano wa logo. Utamaliza, utaingia hapo. Okay, utapanga neno lako kwamba likae vipi. Ngoja niliweke hivi. Okay, yes, nitasave. Kishamaliza kusave hapo tena, kama kuna maneno nitaongezea kulingana na uhitaji wangu. Utapiga kwenye alama ya, utaenda kwenye alama ya kalamu hapo mkono wa kushoto kwa juu, utabonyeza kwenye alama ya kalamu. Oh, no, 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 no. Utabonyeza kwenye alama, okay, sorry, utabonyeza kwenye alama ya kujumlisha hapo kwa juu mkono wa kushoto. Kisha bonyeza hapo, utapiga kwenye text hapo hapo, yes. Utavuta, utarudi hapo kwenye alama ya kalamu hapo, utabonyeza, itakuleta hadi hapo, utaandika, niandike Tanzania. Tanzania. Okay, yes, utasave pia. Ukisha save hapo, kinachofuata kitu kingine, utaenda utafuata zile hatua kama za mwanzo nilizokuambia. Utaenda kwenye fonti. Ukishafika kwenye fonti, utatafuta ni style gani unataka upangilie neno lako, piga hapo. Kisha maliza hapo. Kisha maliza hapo, utatafuta rangi. Utaenda kwenye neno kwa kala hapo, utafuta kala yako, utaweka. Mimi nimechagua nyeusi, ngoja niweke nyeusi. Okay, yes, utakuwa umekamilisha zoezi lako hapo. Sasa kinachofuata ni kudesign tu, unataka ufanyeje? Kitu kingine, kama unataka labda ung'alishe image, unaingia kwenye hapa nani, unaingia kwenye alama ya kwanza kabisa hapa mkono wa kushoto kwa chini, nakuletea program kama hizi hapa. Hapo kama unataka kusikia kuweka giza, okay, hapo utakuwa umemaliza. Kinachofuata sasa hapa ni namna gani unapotaka muonekano wako wa logo yako, utakuwa una design wewe mwenyewe.
kulingana na uhitaji wako. Ila kitu cha muhimu kabisa cha kuzingatia ni alama ya kujumlisha iliyo juu na alama ya penseli hiyo. Hapo sasa utatafuta kwenye penseli hapo, wamekuwekea copy. Kama unataka copy wamekuwekea vitu vingi vingi hapo kulingana na wewe, kama unataka rangi. Okay, ni hivyo. Utakuwa umemaliza, utasave. Kusave na save hapa kwenye alama hapa kwa juu. Hapo utakuwa umemaliza tayari, logo yako itakuwa imekamilika kabisa. Utasave save. Yes, unaweka jina, utaweka jina, utamaliza hapo, utakuwa umemaliza. Asanteni kunisikiliza. Pia usisahau kulike, comment, subscribe ili unapata kila video inayotoka. Asanteni sana sana sana. Okay.